Nimefurahi kwamba hata BASATA wenyewe walikuwa wameniomba ushauri, na mimi nikamwambia kwa kweli hata mimi naamini hivi tumechukua drastic measure sana, hebu mwachieni kijana. Na vile vile walikuwa wanataka kumhoji leo asubuhi, aliyoleta utetezi wake, hakuna sababu. Na mimi nimefurahi sana kwamba baadaye nimekuja kuongea na Mheshimiwa Rais tena. Kuna kitu ambacho tunajadiliana, lakini akihusiana na hili swala. Yeye mwenyewe akawa na opinion pia kwamba tena huyo kijana wako bwana, mimi ni mshauri huo wimbo uboreshe uwe mzuri zaidi. Yaani asiondoe kitu chochote. Rais shauri aondoe chochote kile, hapana. Ila aongeze. Unajua mwenyewe unaelezea matatizo, changamoto ziko katika jamii. Alafu wanaitikia watu wapo, watu wenye tabia hizi wapo. Rais anasema amesahau vitu vingine vingi. Wakwepaji kodi aongezee mambo kama hayo. Wapo. Wabuya unga na mihadarati wapo. Wafanya biashara wa madawa kulevya wapo. Watanzania wanaopenda toka asubuhi mpaka jioni wao ni kwenye vijiwe porojo, hakuna kufanya kazi, wavivu. Waitikie tena wapo. Kwa hiyo anasema itatusaidia sana, maana ni muziki mzuri. Na BASATA kwa wamefanya mpaka uamuzi kwamba usipigwe popote pale. Wao si walaumu, wanatekeleza wajibu wao. Ila leo tu nimetoka kuomba tu kwamba kwa kipindi ambacho mimi naongoza wizara, ningeomba sana tufanye mambo kama tunafanya kwa consultation zaidi. Kabla kuchukua hatua, ili katibu mkuu ajue, naibu waziri ajue, tuweze kubadilisha mawazo kwa sababu haya mambo yanahusu haki za msingi ambazo ziko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ili wote tukubaliane kwamba hapa kuna excess. Hapa tumevuka mpaka. Hapo huyo aonywe, hapa fanyiwe nini. Kwa hiyo niliwaita tu kueleza tu kwamba nimechukua hatua kama waziri mwenye dhamana kuagiza polisi wamwachie yule kijana, lakini kuwaomba BASATA, maana nawaomba kwa sababu siwezi kuagiza, iko kwenye mamlaka yao kabisa sheria, kwamba hebu waache kumhoji yule kijana ili ajitetee. Baada ya kujitetea, mimi ningeshauri hata BASATA wamshauri aje Dodoma. Nitafurahi kweli kumuona kesho, nimwelekeze vizuri pia hata mambo ya kuongeza ongeza wimbo utakuwa mzuri kweli. Na mimi mwenyewe nimeisikiza ile beat, nakubaliana na Mheshimiwa Rais. Rais unajua anapenda muziki, lakini hata mimi mwenyewe napenda muziki. Kwa kweli ile beat kali nzuri. Yaani mguu hauachi kucheza unapo. Kwa hiyo ndio hicho niona niwaite tubadilishane mawazo kidogo. Asanteni sana.
Lakini Mheshimiwa Waziri, labda nini maagizo yako?
Ndio.
Huu wimbo sasa unaweza ukapiga kwenye vituo vyetu vya redio na television?
Jamani, sijui niseme mara ngapi. Ninachosema tu ni kwamba kwa opinion yangu mimi kama waziri mwenye dhamana, lakini vile vile nimefurahi sana kwamba hata mkuu wetu wa nchi hatuoni madhara ya wimbo, lakini wimbo unaweza kuwa bora zaidi. Hatusemi kwamba aache, hapana. Ni ushauri tu, utakuwa mzuri mno. Hata mimi mwenyewe nikiwa kwenye gari au popote pale jimboni kwangu nitakuwa naupiga sana, lakini aongezee, kuna watu wengine wana tabia vya ajabu hapa. Ili tuitikie wote kwamba wapo wakwepa kodi, wapo watu wana hili tabia hizi, wapo. Ndio wanasema kwamba iwe hivyo. Akitaka kupiga nusu nusu, ruksa, anaweza kapiga akafanya chochote, lakini tulikuwa nasema, na huu ndio ushauri mzuri kwa Mheshimiwa Rais kwamba akiongezea na mengine atatusaidia sana wenzake, kwa sababu muziki, jamani, muziki ni ujumbe mahususi kwa jamii, na vijana wengi wanasikia, watu wengi wazima. Sasa hivi kawimbo kenyewe kata si watu wazima, unajua tu kabisa hapa mambo tunakwenda vizuri hasa katika ile biti yake. Kwa hiyo tulichokuwa nasema tu ni kwamba hakuna zuio kuhusu wimbo. Basi tukamata rais, sio jamani?